Dogo ujipange.
Karibu sana bana ndani ya Singida mzee.
Alafu mimi nataka nikupe historia moja ambayo huwezi kuiamini. Mimi na Singida, hii ndio mara ya kwanza nimefika Singida, yaani kuja kuperform, kwa sababu nakumbuka kwa kumbukumbu zangu nilikuja Singida, nililetwa na Mheshimiwa Nyalandu kipindi hicho kwenye kampeni yake kama miaka 10.
Mm.
Kwa hiyo sikupata nafasi ya kuwaimbia watu, nilienda tu kwenye kampeni, tukashuka pale na chopa helikopta, nikaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo sikupata performance.
For sure.
Kwa hiyo hii kwangu Singida ni mara ya kwanza nimekuja official, naweza kucount kwa ajili ya kufanya performance ambayo
Hii ulikuwa haujafika.
nafikiri labda ni mipango ya Mungu wakati sahihi. Simu zimeita sana, lakini saa nyingine unajua miundombinu nayo inakuwa inatusumbua. Alafu TID, si unajua TID anashuka kwenye ndege anaenda kwenye anapanda gari anaenda hoteli, akitoka hoteli anapanda treni ya umeme.
Mm.
That's the life.
Mambo ya SGR.
That's kind of life ambayo mimi nime experience.
Yeah, sure.
Sasa zamani unajua tena unaambiwa kutoka Dodoma kuja Singida kidogo kuna usumbufu. Kwa hiyo kidogo ilikuwa na discourage, lakini simu nyingi. Lakini kwa akili yangu mimi nafikiria kila kitu ni Mungu anapanga.
Yeah.
Na leo niko hapa, nimezunguka, nimeangalia. Mimi mwenyewe pia ni mdau mkubwa wa mziki na burudani.
Okay.
Niko na band, nimeangalia sehemu gani
Jana mpaka leo. Au ni wale watoto ambao wamekuwa wakisifiwa kwamba yo
Singida, it's so natural. Yani imekuwa natural katikati ya mji
Kidani.
Singidani.
Singidani.
Mm.
Yeah.
Unajua that's a very beautiful view. Yani kama wawekezaji wakipatikana kama wakina TID kuzunguka lile ziwa tukafanya that's a, yani unajua kila mji ukifika kuna ile wanasema a symbol.
Mm.
Alinitembelea mjengoni pale tukadiskasi, watu walikuwa wanataka tufanye show mbili tatu, lakini tumesema kwamba tukishamaliza album ndo tutafanya show.
Mm.
Bookings ni nyingi, tumeitwa Tarime, tumeitwa Juliana, tumeitwa Mwanza, lakini sasa what is the content?
Mm.
Mm.
Are we trying to push or sell? We need content. Ndio hicho kitu ambacho sasa tumeamua kukifanya. So we are still recording, na Mungu akijalia kwa vitu ambavyo tumerekodi ni hatari kabisa. Watoto wadogo wajipange wewe.
La watoto wadogo wameshiriki pia kwenye uandishi wa hizo ngoma ambazo tunazitarajia kwenye hiyo album.
Wajipange sana. Kwa muda huu acha tuifanye hiyo ni iwe siri, iwe private, kwa sababu the more we talk about it tunazidi kutoa ile chachu.
Iwe private.
Kama watu walivyocha bei hii mchicha makunyanzi, like all these corporate people. And umeelewa?
Mm.
And Q Chief mmoja katunzwa milioni 2. Mimi nikaanza kuwa na jealous, lakini nikakumbuka mimi nimetunzwa milioni 4, mkaushie mwanangu. Mkaushie, nikamkaushie. Na mtoto mdogo tulia, chila. Pigwa show moja nzito.
Mm.
I'm telling you man, a reunion is a reunion. Kwa sababu kama alivyosema hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere.
Yeah. Mm.
By the way, leo jana tumempoteza kiongozi shupavu kabisa. Naomba tupate hata a moment of silence.
Yeah, for sure.
Sure. Kwa jumuiya wa Jamhuri
Ya Muungano wa Tanzania.
ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Mzee wetu ndio kiunganishi chetu kabisa bara na visiwani, Mzee Ali Hassan Mwinyi. So we need to have a moment of silence. John. Tutakukumbuka daima milele, ipo siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele. Fanya kazi, jamaa nilipatia vipindi vitatu kwa siku. Yaani walikuwa wamenipa kazi nyingi kwa sababu nilikuwa ni talent.
Mm.
Napiga kazi sasa, nazidi kutangaza na nazidi watu kunijua. P-Funk alikaja akamleta Juma Nature kwenye radio station siku hiyo kuja kutambulisha nyimbo yake.
Eh.
Au vipi bwana, albamu gani sijui ya ugali.
Mhm.
Mimi Juma Nature namjua kitambo, tushataka kupigwa au vipi bwana?
Eh.
Tuko na concert yake moja tulienda kuimba tukataka kupigwa tukakimbia Kigamboni. Mwanangu, Nature vipi? Ndio P-Funk anikutanisha bwana, ndio P-Funk bwana, huyu mnyama anaimba sana. Basi P-Funk kuna demo zangu nikampatia, nilikuwa na demo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo opportunity ya mimi kuwa Magic FM pia ilinikutanisha na watu wengi. Baada ya mimi kukutana na P-Funk nikarekodi Zeze. Hivi unarekodi ngoma kama Zeze tena unasubiri eti jamaa kulipa hela yako mshahara? Ni uongo. Ni uongo kabisa. Ni uongo. Siwezi kukubali hela ambayo naipata ni yaani hela ninayopata mshahara mara tatu kwenye show moja tu, nimerekodi nyimbo moja ya Zeze.
Mara tatu. Mm.
Kwa hiyo nikashindwa kufanya attendance radio, Wakanitumia barua, nikaenda nikasaini, wakanipa mafao yangu. Ilienda kistaarabu, sio kama walinifukuza, hapana, tulikuwa tuna mkataba. Na ni watu ambao kweli hadi sasa hivi ni naishi nao, nafanya nao kazi. Tumekuwa marafiki kabisa.
Daise, jambo zuri sana.
Kwanza nimetengeneza brand ambayo iko very solid. Ukiangalia kuna muziki ambao walikuwepo toka 2002, it's very hard for them to be here right now.
Yeah, sure.
Kuandaa show yake, kufanya tour. Mimi nafanya concert kila wiki. Niko na bendi, na book show za bendi na book show zangu, na bado nasafiri kila sehemu. Kampala napiga show, Juba nafanya show. Influencer wakubwa kama nazi brand nyingi ambazo wao wenyewe wanani influence mimi na mimi na influence wao. This is one win-win situation both sides. Kama 7 Up nimefanya nao kazi, nafanya kazi na DSTV, na there's more to come. I'm coming up with my own TV show. Kwa hiyo mambo ni mengi yanakuja mazuri. Tumefanya na Abubakar mzuri, Steve R&B mwenyewe nilishamsign Rada Entertainment.
Okay.
Rada Entertainment sio kama haipo, ipo. Ndio hii inaandaa show za TID mikoani, inamiliki Top Band, ni kampuni kabisa na tunalipa kodi zetu. Lakini sasa hivi management ya artist tumepunguza kutokana na ile hamasa ambayo ilikuwa mimi na wakati niko na Ngwea. Unajua Ngwea ni kichwa kabisa kwamba I say this is our plan, ana ile way forward, ana mipango, very talented.
Yeah.
Kuandika wimbo, anaandika wimbo with, and he's like a genius. And he was 5 steps ahead of us. Sisi wenyewe tulikuwa tujui, lakini alikuwa mbele yetu. Alikuwa na mawazo. Nyimbo nyingi ameniandikia. Kwa hiyo baada ya Mangwea kufariki, yani kidogo zile setback zilinirudisha nyuma kidogo, yani nikawa najisikia at least sasa hivi nimeanza kugain momentum, nimeanza kurudi kwa mbio, naenda kufanya hizo kazi Top Band reunion nini. Lakini it was very hard kuwa na mtu karibu alafu ukamtoa akakutoka kwenye space yako na tayari mshaandaa vitu vingi, kipindi cha TV, yani it was so confusing. Singeonekana na Nandy bila kuwa bisho wa Rada Entertainment.
Bila kung'aa.
Anamwambia hapa hapana, sitaki univalie hivi, njoo hivi. Billnass nimemtrain even how the swags. Mimi ni mwalimu kabisa, ni mwalimu wa walimu.
Yeah.
Lakini sio Banza Stone.
Okay.
Watoto wadogo.
Ni yeye.
Yeah.
Sasa swali langu ni yeah.
Kwa safi. Ile ya nani yule mshikaji wangu DJ, I mean, producer Abba,
Aba Music.
Bad Nation.
Abba Music, au vipi bwana?
Okay, Bad Music.
Navutiwa pia na record label yangu mwenyewe Rada Entertainment, inanivutia, inanimotivate, inaniweka hapa kwenye game siku zote.
Yeah.
Yaani kwa kifupi navutiwa na vitu vingi vizuri vinafanyika Tanzania.
Robo, umesema kuna genge hajaitaja eh?
Konde Gang eh?
Nimesahau Konde Gang, nawapenda kwa sababu they maintain quality. Alafu wabishi kama mimi ukileta maza tunakufua yani.
Tunakufua mkono mwingi.
Mkono mkubwa. Mtoto dogo.
Ni yeye.
Bwana, mimi niondoke nisiondoke?
Na usiondoke.
Nataka niende sound check.
Unajua